Mauaji ya Kifo sehemu ya 11. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Bwana Dongo alikuwa akimhoji Zidi. Nini kiliendelea? Niko hapa kwa ajili ya kukujuza. Sijui ilichomwa vipi, lakini nilishia kuona maiti nyingi zisizohesabika zikiwekwa kwenye mifuko maalum. Ilinishangaza na ilinisikitisha sana. Wewe ulipona vipi kwenye huo moto? Dongo alimuuliza. Nilipona kwa sababu Kanali Bengo alinichukua na tulienda porini na kikosi cha msaada. Ilikuwa ni platoon moja. Mlienda kufanya nini? Naweza kusema chanzo cha yote ni mimi na wenzangu wanne ambao tulitoroka wakati tulipokuwa tunatoka kwenye uwanja wa ulengaji Shabaha. Huko ndiko tulizua mambo yote uliyoyasikia. Alinyamaza na kufumba macho, huku kumbukumbu mbaya zikipita kichwani mwake mithili ya marudio ya sinema. Huko tuliona mambo ambayo hatukupaswa kuyaona, na baada ya kuyaona tulianza kuwindwa kama kware. Wenzangu waliuawa vibaya sana, walichinjwa na kutenganishwa vichwa vyao kama mbuzi. Alinyamaza tena huku machozi yakianza kumjenga. Kichwa chake kilipitisha kumbukumbu mbaya ambayo hakuitegemea kwa wakati huo. Nilikutana na mtu aliyeitwa Kifo. Umesema Kifo? Dongo aliuliza kwa mshangao huku akikaa vizuri kitandani kwake. Ndiyo, nilikutana na huyo mtu aliyeitwa Kifo. Alinionyesha hayo mambo ambayo sikupaswa kuyaona. Kisha alinipa mafumbo ambayo yalinitesa hadi leo hii. Mafumbo gani? Cobra na Quid Q na Quid Pro Q? Dongo aliuliza mfululizo, ikawa zamu ya Willy aka Zidigado kushangaa. Unafahamu maana maneno hayo? Willy aliuliza huku akimtizama Dongo. Mimi ndiye Cobra. Dongo aliongea kwa upole sana huku akitizama chini. Nini? Willy alishangaa huku akisimama na asiamini alichokisikia. Ulichokisikia kiko hivyo, kama ilivyo kwa Kifo na wewe Zidigado. Kwangu ni Cobra, na hata wakati nakuokoa nilikuwa natimiza matakwa yako. Matakwa yangu kivipi? Cobra quid pro quo kwangu ilikuwa ni ujumbe na wito, na niliitika. Na sasa tuko pamoja. Mimi nilikuwa naimba tu, lakini sikuwahi kujua kama ni maneno yenye maana kubwa namna hii. Ndio ujue yana maana, na hapa maana imetimia. Alinyamaza kidogo kisha alimtupia swali. Kifo aliishi wapi baada ya wewe kuonana naye? Aliuawa na wale jamaa walionitoa kwao. Dongo alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa, lakini najilaumu kwa kuwa mimi ndiye chanzo cha kifo chake. Willy alinyamaza huku akirudi kukaa. Aliniokoa baada ya kuwa nimemkimbia. Nilimkimbia na nilishia kwenye mikono ya wauaji, na yeye ndio alioniokoa. Kuniokoa kwake kulipelekea kifo chake, na mimi nilibaki salama, usalama ambao ulikuja kuzaa maafa kwenye kambi yetu. Machozi yalianza kumtoka na kushindwa kuzungumza. Usijilaumu. Inawezekana hata kama usingeliokoka kwake, yeye angelikufa kwa njia nyingine. Pia inawezekana kambi haikuchomwa kwa sababu yako. Inaweza kuwa kulikuwa na sababu kubwa zaidi. Kwa sababu kama walichoma kambi, walikuwa wanaficha jambo kubwa zaidi kuliko lile uliloliona wewe. Wewe mmoja usingeua watu 1000, idadi kubwa hata kutamkika. Willy aliguna huku akikunja uso wake. Kuna jambo alilikumbuka. Nini? Dongo alimuuliza huku akiwa makini kumsikiliza. Umepita jeshini? Ndio. Kuna risasi za blanco kwenye uwanja wa Shabaha? Hapana. Uwanja wa Shabaha zinatumika risasi za moto tu na sio risasi baridi. Risasi ya moto ni nzito na ina kasi kubwa, lakini risasi baridi nyepesi na zinamliwa kulipuka. Basi unaweza kuwa sahihi kuhusu kuungua kwa kambi. Yawezekana kulikuwa na hujuma. Tulitumia risasi baridi mara kwa mara. Kuna wakati viongozi walihoji kwa nini utawala ulikuwa unaleta risasi zile, lakini hakuna jibu tulilolisikia. Basi ondoa fikra hizo za kulaumu nafsi yako. Kilichobaki ni mapambano, kuhakikisha unajulikana ukweli uliojificha. Dongo alinyamaza kidogo, kisha alimuuliza, kuna kitu sijaelewa kuhusu kikosi cha msaada ambacho kilikuwa pamoja na Kanali Bengo. Pia ilikuwaje kanali aliongoza kikosi kile ikiwa kulikuwa na wasaidizi wengine ambao kimamlaka walistahili kuchukua hilo jukumu? Kiukweli siwezi jua kilichosababisha ongoze ile timu kuingia yeye mwenyewe. Ila ninachojua tuliongozana kwenda kuona kile nilichokiona kabla sijarudi kambini. Tulienda kwa dhamira ya kupata ushahidi wa yale niliyowaambia. Baada ya kupatikana kwangu na miili ya wale wenzangu wanne, Bahati mbaya tulifika na kushambuliwa na watu ambao hatukujua walipokuwa wamejificha. Na kwa mara nyingine nilipona mwenyewe. Baadaye ndipo nilipokutana na wanajeshi wa huduma ya kwanza ambao walikuwa wanajaribu kumtafuta Kanali Bengo. Pia walikuwa wanajaribu kuzima moto uliokuwa unazidi kuliteketeza pori la Chaya. Maswali ya kujiuliza hapa ni kwa nini mlishambuliwa? Walijua uwepo wenu kwenye lile pori? Kwa nini kanali alienda mwenyewe na si wasaidizi wake? Kwa nini pori lilichomwa? Na kwa nini kambi ilichomwa? Nani muhusika? Dongo aliuliza maswali mfululizo ambayo alijua hawezi kujibiwa na Willy, bali walihitajika kufanya kazi pamoja ili majibu yapatikane. Ukimya ulichukua hatamu huku kila mmoja akijaribu kuwaza la kwake. Willy kuna kitu alikuwa anawaza na aliamua kuuliza ili aelewe. Umesema unaitwa Cobra? Na yule jamaa nilikutana naye kule anaitwa Kifo. Na mlikutana bila kufahamiana vyema eh? Hapo sijaelewa kidogo bwana Dongo. Unastahili kujua. Dongo alinyamaza kidogo kisha akaendelea. Cobra ni jina la uficho na Kifo ni jina la uficho pia. Lakini kwa bahati mbaya tulifahamiana kwa majina hayo tu na sikuwahi kulijua jina lake kamili. Aliniambia nitaposikia neno quid pro quo nijue kuna mtu anahitaji msaada wangu. Japo alisema anaweza kuwa nimekufa au nipo jela. Kwa sababu yeyote anaonekana kuwa karibu naye, ni lazima anukie kifo na misukosuko ambayo haitakuwa na kikomo. Akameza mate na kuendelea. Nilikutana na Kifo kwenye kambi ya mafunzo FAM 17. Unamaanisha nini unaposema FAM 17? Willy aliuliza. Katika mkoa wa Lindi kuna wilaya inaitwa Nachingwea, FAM 17. Ipo kilomita 34 kutoka makao makuu ya wilaya. Barabara inaelekea Kilimarondo mpaka Masasi. Eneo hili lilikuwa ni ngome ya mafunzo kwa wapigania uhuru na wapigania uhuru wa Msumbiji, Angola na Malawi. FAM 17 ilikuwa iko chini ya rais wa zamani wa Msumbiji, Samora Moses Machel. Baada ya harakati za kupigania uhuru, eneo hilo likakabidhiwa kwa jeshi la wananchi, ambao liliendeleza kama kambi maalum ya mafunzo kwa wapelelezi na majasusi wa kutoka ndani ya nchi ama wale kutoka nje ya nchi. Alimeza mate na kuendelea. Mwaka 2009 nilikuwa miongoni mwa waliopata nafasi ya kupata mafunzo ya kijasusi kwenye chuo kilichokuwa kimeanzishwa hapo. Nilikutana na wengine kutoka vikosi tofauti tofauti na miongoni mwao ni Kifo. Hatukufahamiana majina halisi kwa sababu kila aliyekuwa pale alitambuliwa kwa jina lake la uficho. Kifo alikuwa ni mwenyeji wa ile kambi ya mafunzo kuliko mimi. Alikuwa miongoni mwa watu wa mwanzo kufahamiana nao. Lakini wakati nafahamiana naye niligundua kuna kitu hakiko sawa na alikuwa akiishi kwa wasiwasi mkubwa sana. Ililazimu kumuuliza, ndipo aliponipa vitu viwili. Alinipa Biblia na noti ya shilingi 20,000 miaka ya 90 huko. Kisha aliniambia yale maneno ya quid pro quo, na alisisitiza endapo nikiyasikia au kuambiwa na mtu yeyote nijue msaada wangu unahitajika. Alinyamaza kidogo kisha akaendelea. Baada ya siku mbili tangu niongee naye, ilitoka taarifa ya kuhamishwa baadhi ya watu na kupelekwa kikosi namba 80 kilichokuwa kinatoa kozi sawa na ile iliyokuwa inatolewa FAM 17. Waliondolewa watu watatu huku tukibaki zaidi ya 100. Mwanzo sikuwa nimeona ubaya katika uhamisho ule wa ghafla, lakini baadaye niligundua hapa nchini hakuna vyuo vya kijeshi vinavyotoa kozi ya aina moja. Kila chuo kina kozi tofauti kulingana na daraja la mchukua hiyo kozi, kwa lengo la kupanda au kuongeza ujuzi, iwe kimapigano, kicheo ama kuongeza daraja la ujasusi na upelelezi. Jambo lile lilinipa shaka na nilianza kufuatilia kikosi namba ambacho kilisemekana kipo Mkenda, kijiji cha Nakawale, kata ya Muhukuru, mkoa wa Ruvuma. Eneo hilo la Mkenda limepakana na eneo la makumbusho la wapigania uhuru huko Kongreso Msumbiji. Niligundua kulikuwa hakuna kikosi hicho wala hakukuwahi kuwa na kikosi namba 80 katika eneo hilo la Mkenda. Eneo ambalo niligundua lilikuwa la kihistoria sawa na eneo FAM 17. Alinyamaza kidogo kisha akaendelea. Nilijaribu kufuatilia Biblia na noti niliyoachiwa, lakini hakuna la maana nililolitambua. Ilinilazimu kuanza uchunguzi wangu kumuhusu Kifo. Niliuliza baadhi ya wale niliona wapo karibu naye, lakini wote walikuja na jibu moja tu ambalo lilionyesha ni mtu ambaye alikuwa na jambo lililomtatiza na hakuwahi kumshirikisha mtu. Jambo moja kubwa nililoligundua kuhusu Kifo ni kuwa alikuwa ni mwenyeji wa FAM 17 kwa zaidi ya miaka miwili. Alikuwa ni miongoni mwa majasusi waliokuwa wanatokea kwenye intelijensia jeshini. Alikuwa anafuatilia mienendo ya majasusi wote ambao walikuwa wanaenda pale kuchukua mafunzo. Kiufupi alikuwa ni mpelelezi na jasusi kwa majasusi wote waliokuwa wanaenda pale. Ilikuwa ni bahati mbaya kwangu. Iliwahi kugundulika nilikuwa nafanya uchunguzi kuhusu Kifo. Niliondolewa kambini na kurudishwa kwenye kituo changu cha kazi. Kisha nikawekwa chini ya uangalizi maalum bila kuambiwa sababu. Baada ya muda wa miezi 6, ilikuja barua ya kusimamishwa kazi na kutakiwa kuondoka ndani ya mkoa ambao ulikuwa na makao makuu ya ofisi za Military Intelligence. Nilionywa kutofuatilia au kujihusisha na ujasusi. Kuanzia hapo niliamua kuachana kabisa na masuala ya kijasusi na nikaja kuishi hapa na kufanya biashara ya kuchuuza mbuzi na kuwauza siku ya mnada. Dongo alimaliza maelezo yake na kumtazama Willy. Kwa hiyo wewe unaitwa nani? Willy aliuliza. Naitwa Zedi Wimba, aka Uncle Dongo au Cobra. Cobra alijibu. Willy alisimama na asiamini alichokisikia. Unamaanisha Zedi Wimba ninayemsikia kwenye mikasa ya kijasusi ndiye wewe? Aliuliza kwa mshangao huku akisimama na kugusa. Ni mimi Zedi Wimba, Cobra alijibu. Hii ni bahati kubwa sana kukutana na wewe. Kuanzia sasa naondoa wasiwasi wangu wote na nitakupa ushirikiano, Willy alimwambia Zedi huku akimshika mkono kwa furaha. Nimesoma visa vyako vingi sana. Mara zote nimekuwa nikiamini hadithi za kusadikika tu, kumbe ni kweli unaishi. Kuanzia sasa amini hivyo na utambue nipo naishi, Cobra alijibu na kunyanyuka kitandani. Naamini kuna sehemu umenificha, hivyo ni wakati wako kuniambia yale ambayo umenificha, Cobra alimwambia Willy Kondo. Ni kweli sikuwa nimekuweka wazi kuhusu jambo ambalo niliambiwa na Kifo. Alinyamaza kidogo kisha aliendelea. Kifo alinipa maelekezo ya kwenda Chaza Hoteli na kuchukua ufunguo wa chumba namba 105. Aliniambia nikiuchukua ufunguo ule nifuate pesa, follow the money. Maneno yake ya mwisho aliniambia nikiwa nipo naye mbali, aliniambia quid pro quo. Aliongea kwa msisitizo sana. Alimalizia kutoa maelezo yake. Ulifanikiwa kupata huo ufunguo? Aliulizwa. Ndio, niliupata na kwenye kile chumba niliingia, lakini hakuna nilichokipata. Pia chumba kile niliambiwa na wale watesi wangu ya kuwa walikiacha kama mtego, kuwa waliamini iko siku kuna mtu anahitaji kukitumia, kwa kuwa kuna kadi sakima ilisahaulika mule ndani, huku nyaraka muhimu zikiibwa na Kifo. Kwa hiyo lengo lao lilikuwa ni kukitumia hicho chumba kwa ajili ya kujua umuhimu wa kadi sakima au kujua kama kuna mtu wa ziada ambaye alikuwa anashirikiana na Kifo. Yote anaweza kuwa ni majibu sahihi. Chumba kimekaa muda mrefu bila kutumiwa na kinalindwa wakati wote. Inashangaza hii eh? Zedi Wimba aliongea huku akizama mawazoni. Nadhani nimeanza kupata mwanga kidogo hapa. Willy alimzindua mawazoni. Kivipi? Aliuliza. Kwenye ufunguo ndipo nilipokuta jina la Cobra. Maelezo ya Kifo nilipeleka kwenye ufunguo na si chumba kilichokuwa kinafunguliwa na ule ufunguo. Alinipa maneno yale ambayo alikupa na wewe, na uliposikia ulikuja wakati mwafaka, wakati ambao maisha yangu yalikuwa hatarini. Alinyamaza kidogo na kumtazama Cobra aliyekuwa makini kumsikiliza. Wewe alikuachia Biblia na noti ya shilingi 20, si ndio? Mimi alisisitiza sana kuchukua ufunguo kisha nifuate pesa. Follow the money. Je, huoni kama tayari tunaweza kuwa na mkasa kamili uliompata Kifo kupitia noti ulioachiwa pamoja na Biblia? Unaweza kuwa sahihi. Cobra aliitika huku akinyanyuka na kulifuata begi lake dogo la kubeba mgongoni. Haraka alifungua na kuitoa ile noti, kisha akatoa funguo na kuibuka na Biblia yenye kava jeupe. Alivuta suruali na kuviweka juu yake. Kisha alichukua simu yake na kuwasha tochi na kufanya vile vitu kwenye kiti vionekane sawia. Tunaanza na kipi kati ya hivi? Aliuliza Willy. Tuanze na hii noti kwanza, Cobra alijibu huku akichukua na kuinua juu kidogo ya uso wake, huku mwanga wa tochi ukimulika kwa karibu zaidi. Sioni kitu kwenye noti ya zamani, aliongea huku macho yake akiwa makini kuikagua ile noti. Haiwezi kuwa bure hiyo pesa, Willy aliongea hivi. Cobra aliguna. Nini? Willy aliuliza huku akiwa makini. Sijaona kitu kwenye hii noti, lakini na mashaka na hizi namba hapa pembeni. Unamaanisha hizo serial namba? Haswa, Cobra alijibu huku akimuonyesha zile namba. FD 80 38 39 6.
Namba zilisomeka hivyo. Lakini mbona sioni lolote kwenye hizi namba? Willy aliuliza huku bado akiwa amekaza macho yake kuzisoma. Hii namba 3 imekolezwa mara mbili. Pia kuna mstari uliopigiwa kwenye hii namba 3 iliyoko mbele ya hii namba 9 na kuifanya iwe kama namba 8. Kwa haraka haraka nimegundua lengo lake. Ni hii namba 3 aliyoikoleza. Na kaiua hii namba 3 nyingine ili kuiondoa kwenye hesabu zake. Cobra alifafanua. Inashangaza eh? Willy aliongea kinyonge. Ndivyo majasusi wanavyofanya kazi. Jumbe hufichwa sana, kwa hiyo usishangae. Kwa hiyo hii namba 3 inaweza kuwa imeficha nini? Ujumbe upo kwenye hiyo Biblia. Cobra alijibu huku akichukua Biblia iliyokuwa kwenye kiti. Biblia ile ilikuwa ndogo kiasi cha kujaa kwa kiganja chake cha mkono. Biblia ile ilikuwa na maelezo ya kutokuuzwa na ilionyesha kutolewa bure kwa walengwa. Cobra alifungua Biblia ile kisha alihesabu kurasa 3 na kuanza kusoma maelezo ya mwanzo kuhusu yaliyokuwemo kwenye Biblia. Ukurasa huo ulikuwa umepambwa na maandishi yaliyokuwa yameandikwa kwa herufi kubwa. Unashauriwa usome. Taratibu alianza kusoma kila neno aliloliona kwenye ukurasa ule. Kulikuwa na maneno mengine ya maelezo yaliyopangwa kwa herufi kwenda chini. Kulikuwa na maneno yaliyoandikwa kwa herufi kubwa: misingi ya kiroho, mafundisho yenye uwezo na maagizo yapasayo kutenda. Macho ya Cobra yaliishia kwenye namba 3 ambayo ilikuwa ni maagizo yapasayo kutenda. Maneno yale yalipigiwa mstari. Alianza kusoma vifungu vilivyokuwa vimeorodheshwa chini. Alivisoma taratibu sana, hatimaye macho yake yaliishia mwisho kabisa mwa orodha ya vifungu vya matendo yapasayo kutenda. Kulikuwa na maneno matatu kisha kifungu cha kusoma maana ya maneno yale. Maneno yalisomeka: maombi yaletayo jibu, Mathayo 10 mstari wa 10 hadi wa 5. Haraka haraka alifungua kurasa 22 kisha alifuata kifungu kilichopigiwa mstari. Alianza kusoma Mathayo 10 mstari wa 10 hadi 5. Mstari huo wa 5 ulisomeka hivi: Hao thenashara Yesu aliwaambia akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, msiende, wala katika mji wowote wa Wasamaria msiingie. Katika kifungu hicho neno thenashara lilikuwa limepigiwa mstari na hakukuwa neno lingine lililokuwa limepigiwa mstari wala alama yenye kutilia maana. Katika Biblia hii naona kuna jambo lingine likaibuka. Jina hilo ni thenashara. Cobra alimwambia Willy ambaye muda wote alikuwa makini akimtizama. Kitu gani hiko kiliibuka? Mimi na wewe hatujui. Hilo jina lilizua nini? Mimi na wewe hatujui. Tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua kipi kiliendelea. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Ulikuwa nami Leila Tiboya kutokea hapa Simulizi Club.